Haya, wewe kazini.
Okay, asante. Bye.
Frankie. Give me some.
Ah, we mtoto wewe, utaniua wewe. Wewe kunifanya mimi mpaka navuta mibangi na kuwa chizi jamani. Sasa kama ningekufa ungemkumbatia nani? Eh? Nasra.
Frank, umenishtua.
Kwa nini?
Kuna kijana amekuja, ana vitendo vya ajabu. Amekuja hapa, nimemkaribisha vizuri, ila ni ana mambo ya ajabu. Unajua alikuwa ananitizama? Hey. Yaani ananitizama mpaka alikuwa ananipoteza. Ananitizama mpaka ananitisha. Amekuulizia, nikamwambia Mr. Frankie bado hajafika. Akaomba kukusubiri. Nikamwambia karibu, subiri hapo. Sasa mimi naendelea na vitu vyangu, lakini naona mtu ananikata jicho, simuelewi. Ikabidi nimuulize ana kitu gani anataka kukwambia. Maajabu. Akasema hawezi kuniamini. Sasa mimi nikaona hakuna haja, mtu haniamini. Na mimi nikamwambia siwezi kukuamini, uchague mawili, uondoke au niambie kilichokuleta. Unajua alichokisema? Anataka kukuua.
Nini?
Nani tena huyo? Mpenzi wangu Frank, umerudi?
Ah, Lazizi.
Nani Lazizi wako?
Si wewe hapo jamaa. Katoto kazuri.
Umepajuaje hapa?
Njoo basi ukae tuongee mpenzi.
Seba, kabla sijachafukwa na nafsi, naomba uache kuniita jina lolote ambalo linaashiria mimi nina mapenzi na wewe.
Irene, haitokuja kutokea mapenzi yangu kwako yakawekewa mipaka ya aina yoyote.
Seba, namaanisha.
Irene, hata mimi namaanisha ninachokizungumza. Wewe ni wa kwangu mimi hapa na mimi ni wa kwako wewe hapo. Nimerudi nyumbani. Nyumbani ni patamu.
Mimi nishaendelea na maisha yangu tangu nilipokuacha na ile mama lako.
Hebu nyamaza huko na urekebishe kauli yako. Hakuna baina ya maisha yangu wala maisha yako.
Seba, lakini mimi nina mtu tayari.
Frenki atatafuta chaka la kwenda, na akishindwa mimi nitamsaidia.
Unanitisha? Usinitishe kwa lolote. Wewe mwenyewe ndio uliniacha ukaenda kwa mama lako.
Irene, sijawahi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Mbona hukujali hisia zangu? Mbona hukujali machozi yangu? Hukuhisi naumia?
Irene, najua nilikukosea. Naomba unisamehe. Sawa?
Niache Seba. Unajua maana msamaha wewe? Nikusamee nini?
Irene, kwa nini unafanya mambo kwa makubwa hivyo? Eh? Tafadhali naomba unisamehe. Ule ulikuwa ni ujana tu unanisumbua, na utoto pia ulikuwa unaniendesha.
Kama ilikuwa ni utoto, nenda kwanza kakue, halafu utafute mtu ukaanze naye maisha. Mimi sio sehemu ya kulea watoto.
Kwa nini unafanya mambo kuwa magumu namna hiyo? Eh? Kama vile nimefanya dhambi gani kubwa?
Toka nyumbani kwangu.
Hapa siondoki. Namsubiri huyo anayekupa jeuri aje hapa, mimi nitamalizana naye. Ama zake ama zangu.
Okay. Sasa acha nipige simu polisi. Hello?
Polisi! Polisi! Irene, polisi! Ah! Polisi! Ah! Nitakuua!